Ruusuhunna kaasnimati albukhti almaila, vichwa vyao kwa maana nywele zao zilizopo kichwani, kaasnimati albukhti almaila, ni kama vile nundu. Ruusuhunna kaasnimati albukhti almaila, vichwa vyao jinsi walivyoweka msuko wa nywele zao, kaasnimati albukhti almaila, ni mithili ya nundu ya ngamia iliyopinda. Juu ya kichwa chake ametengeneza mchuchungi wa nywele umelala hivi, au msuko fulani hivi wanaosuka kina mama, akapeleka nywele zake mpaka juu ya kichwa chake kwenye utosi, akatengeneza namna fulani Kilimanjaro, na msuko unaitwa Kilimanjaro kule kwetu bara. La yadkhulna aljannata, hawataingia peponi hawa, wala yajidna rihaha, wala hawatoipata harufu yake. Wa inna rihaha, na hakika harufu yake pepo, la yujadu min masirati kadha wa kadha, hupatikana katika masafa ya miaka kadha wa kadha. Ilisema miaka mingapi? Miaka 40 kwenye riwaya. Muttafaqun alayhi. Mwanamke kuvua hijabu yake ya kisharia kawa haivai, akavaa mavazi ambayo yanadhihirisha mapambo yake na uzuri wake, kuwadhihirishia watu baki. Jambo hili hutambulikana katika lugha ya sharia at-tabarruj. La tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula. Tabarruj, dhihirisha mapambo, mwanamke huwadhihirishia watu kando, mitaani, barabarani. Jambo hili kwa wanawake ni maasiya, kumwasi Allah tabaraka wa taala na ni kumwasi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na huenda jambo hili peke yake likatosha kuwa ni sababu ya mwanamke huyu kuingia motoni na kunyimwa pepo ya Allah tabaraka wa taala, kwa yale aliyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umma wangu wote utaingia peponi isipokuwa yule atakayekataa. Qalu, wakauliza masahaba, ya Rasulullah wa man yaba, ewe Mtume wa Allah, na ni nani atakayekataa kuingia peponi? Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi ataingia peponi. Wa man asani faqad aba, na atakayeniasi mimi huyo ndiye aliyekataa.